Ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo na burudani. Kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Mchezo mkubwa ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu umetamatika kule Cairo, katika uwanja wa Cairo International Stadium kule Misri, ambapo wenyeji Al Ahly wamefanikiwa kufuzu hatua inayofuata kwa maana ya nusu fainali katika michuano hii ya EFL kwa goli la ugenini kwa aggregate ya 3-3, lakini goli la ugenini ndo limeibeba timu ya Al Ahly hivyo kufuzu kwenda hatua inayofuata kwa maana ya nusu fainali na Simba kutolewa katika mashindano hayo makubwa yanayoendelea barani Afrika. Moja ya comment ambayo imetazamwa sana na kupendwa kwa baadhi ya mashabiki, lakini wengine kukeleka na comment hiyo, ni baada ya admini wa klabu ya Simba kuposti ile picha ikionyesha kuonyesha kuwa mpira ulimalizika salama kwa maana ya full time, lakini aggregate ilikuwa 3-3, lakini akaandika caption kuwa wametolewa kwa goli la ugenini. Lakini admini wa Yanga amekomenti katika picha hiyo na kureply kuwa pole sana mtani, hata sisi tulikosa ubingwa wa Afrika kwa kanuni hiyo hiyo. Watu wengi wakawa wana comment kuwa labda ni kejeli, lakini ni mambo ya kiutani zaidi ambayo yalikuwa yanaendelea baina ya maadimini hayo. Nini maoni yako juu ya hilo? Lakini Simba alikosea wapi hadi kukosa kwenda nusu fainali katika michuano hii mikubwa inayoendelea barani Afrika? Tusalie hapa hapa kwa mengi zaidi ya kimichezo, lakini na haya yanayoendelea barani Afrika, mashindano makubwa, tumjue bingwa atakuwa ni nani katika mashindano haya makubwa yanayoendelea. Kama bado hujaungana na wenzako, basi subscribe katika channel hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka.